Msukuma, sio mwenyeji sana, ni mgeni kidogo, ila napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ilikuwa Jumapili, nilikuwa nimelala tu, sijisikii kabisa kuja kanisani, na tangu nije hapa kanisani nilivyohamia hapa, nakumbuka nishakuja ibadani mara mbili. Tangu hapo nikaa sina moyo tena wa kukaribia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimelala, dadangu akanipigia simu, yupo Mwanza, akaniambia naomba uamke uende kanisani. Nikamwambia mbona mimi nimeshaamka na niko najiandaa kwenda kanisani. Nikamdanganya, nikaendelea kulala. Akanipigia, akaniambia naomba nipigie video call nionyeshe kama upo kanisani. Nikamwambia niko njiani ndo naenda. Ile sauti inanisukuma wapi? Kanisani. Ninamshukuru Mungu, nilijivuta sana, yani nilijivuta sana, ambao mnajua kushindana na roho inavyokuwa ni ngumu. Nilipambana kanisani. Ninamshukuru Mungu sana sana, maana alinifungua vitu vingi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na tamaa sana mama.
Ehe.
Nilikuwa nikifungua biashara, yani siku nimejisikia kufunga, nafunga.
Ehe.
Yaani naachia, yani hata kama nina duka kubwa kiasi gani la nguo nitafunga na nitarudi nyumbani.
Ehe. Eh.
Nitalala hata mwezi mzima ndani nisifanye kazi. Roho ya kukata tamaa ilikuwa inanitesa sana. Namshukuru Mungu sana mama.
Ndio.
Jumapili mliniombea.
Ehe.
Ile roho ya kuwa nakata tamaa nahisi ni imenitoka kabisa.
Amen. Makofi na shangwe kwa Bwana Yesu. Amina.
Na namshukuru Mungu, nilikuwa sina mtaji wowote ya kwa kusema kwamba naenda kufungua biashara mpya, ila namshukuru Mungu mpaka mwezi ujao katikati naenda kufungua mini supermarket yangu. Mama, nakuomba uje uifungue.
Amen. Nitakuja, nitakuja. Amen.
Na ninaamini Mungu aliyenifungua Jumapili sitafunga tena hii biashara.
Anafungua mini supermarket. Amen. Na hutafunga tena kwa jina la Yesu.
Sitafunga tena.
Amen. Kabisa hutafunga tena.
Na nilikuwa nina ile hali ya kulia. Hivi mnaelewa maana ya kulia? Yaani mimi nikikaa sitaki marafiki, sitaki marafiki. Na mpaka hapa ninavyoongea mama sina rafiki. Nilikuwa ni mtu ambaye najitenga.
Ehe.
Nikirudi nyumbani ni mtu wa kukaa ndani, nikisoma Biblia nikimaliza ninalia muda wote. Yaani sina cha kuniliza ila ninafanyeje? Ninalia.
Unalia.
Yaani nikilia nikilia najisikia amani, lakini ninamshukuru Mungu tangu Jumapili mimi nina amani, sijalia, nina furaha.
Ali tena.
Yaani muda wote nimekuwa ni mtu mwenye furaha mpaka mimi mwenyewe najiuliza hii furaha imetoka wapi?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nani anataka kuwa rafiki yake wa pili wa kutokea Yesu kwa dada huyu?
Namshukuru Mungu.
Akimbia haraka, mkumbatie, amwambie mimi ndiye rafiki yako. Kimbia haraka. Watu wanazubaa zubaa. Wewe pia mtakuwa na rafiki na huyu. Anafungua mwezi ujao mini super nini? Market.
Amina. Na pia kitu kingine ninapenda sana kumshukuru Mungu, mwanangu amekuwa ni kichwa.
Ehe. Amen. Queen kaona asipoteze hapa.
Tangu aanze baby class amekuwa ni mtoto wa kwanza.
Amen.
Nilikuwa namuomba sana Mungu. Kila siku nikipiga magoti, unaweza ukawa unasali usiku lakini huoni uwepo wa Mungu kabisa. Unaamini hilo? Ila tangu Jumapili nikisali naona uwepo wa Mungu.
Tangu Jumapili.
Yaani nauona uwepo wa Mungu.
Amen.
Maana unanipigia shuleni, anasema mtoto wangu ananiambia mwanao tena ametongozea.
Uona uwepo wa Mungu. Amen. Mwanao tena kakosea.
Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo.
Amen.
Asante mama kunikaribisha.
Amen. Na mimi